Nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256. Sijanyonga hata mmoja.
BMG PamojaDaima.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, leo ni siku ya uhuru wa taifa letu kutimiza miaka 59. Nataka niwapongeze Watanzania wote kwa kusherehekea siku hii muhimu ya ukombozi wa taifa letu. Najua katika kipindi cha miaka 5 mpaka leo nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256 waliohukumiwa kunyongwa. Sijanyonga hata mmoja. Na wale 256 kwa mamlaka niliyopewa na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha, kwa sababu hao wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua. Labda mwingine aliua mmoja au mwingine aliua wawili au mwingine aliua watatu. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi? Huyu aliyeua mmoja, wawili au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua. Ninaomba mnisamehe kwenye hilo kwamba mimi nitakuwa ndio muuaji wa kuuawa, kwa sababu wenzangu waliua wawili, mmoja, watatu, wakahukumiwa kunyonga, mimi nikaue 256. Sinafuu mimi ninyongwe hapo hapo hata bila kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo nimeshindwa. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani, kashughulikieni hili na taratibu zote kwa kuzingatia sheria. Hao waliohukumiwa kunyongwa wote 256 wafungwe maisha na washiriki katika kufanya kazi. Sasa watakaonyongwa na wengine sijui, Mheshimiwa Jaji Mkuu, inawezekana atakayekuja yeye atawanyonga, lakini mimi nasita sana. Lakini pia kuna wafungwa 3,316. Wako wengine wana makosa madogo madogo ya wizi wa kuku, wengine wametumikia kifungo chao kwa muda mrefu, zimebaki labda siku 20 wamalize. Kwa mujibu wa taratibu na mapendekezo yaliyoletwa na ndugu zetu wa kamishna jenerali wa magereza, nimekubali nao wapunguziwe adhabu zao na wengine waweze kuachiwa kulingana na mapendekezo yenu na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawatakia sikukuu njema na niwatakie mafanikio mema. Kikubwa ambacho sisi wa Tanzania tunatakiwa kusimama ni kuhakikisha kwamba lazima tunasimamia uchumi wa nchi yetu. Ni lazima tusimamie yale tunayoyaweza. Tanzania sasa ina miradi mingi sana. Ukishajenga mradi wa Nyerere Dam, unatoka kule unajenga SGR, unajenga madaraja kama ya Busisi, unajenga barabara zaidi ya kilomita 3,500, unatoa elimu bure, unatoa mikopo, unapeleka umeme kwenye vijiji vingi, unapeleka maji na kadhalika. Maadui zetu hawawezi wakafurahi. Kwanza wengine wanajiuliza tunapata wapi fedha. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kusimama kama taifa.
Imara na kila mmoja awe na uchungu wa taifa lake. Kila mmoja akajibu wajibu wake kwamba moja ya wajibu wetu kwanza ni uzalendo, Utanzania na kulinda maslahi ya taifa letu. Nchi hii siku moja tukikubali kuchezewa, tutakuwa watumwa maisha yote, kwa sababu tuna mali, tuna vyuma, tuna coal, tuna tanzanite, tuna almasi, tuna dhahabu, tuna cobalt, tuna tini. Kila unapogusa Tanzania kipo. Wabaya wetu wanajua hiyo mali tunayo. Tuna rasilimali ya bahari, maji, ardhi nzuri, mifugo, lakini pia tuna Watanzania wema, makabila zaidi ya 121. Kwa hiyo tukashikamane katika umoja wetu. Kamwe tusikubali mtu akatuingizia mambo ya ukabila, udini au nini. Sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni taifa moja. Kwa hiyo na ninyi mkafanye kazi kwa kuzingatia maadili, msiwabague watu. Tuchape kazi, tuitengeneze taifa letu. Napenda kumalizia kwa kuwashukuru sana viongozi wa dini. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwa taifa hili. Sana sana sana. Mmesimama na Watanzania katika kuliombea taifa hili. Mmesimama na Tanzania katika kujenga umoja wa Watanzania. Endeleeni, msituchoke. Na ndiyo maana kwa kutumia ninyi viongozi wa dini, taifa hili limeweza kuokolewa na ugonjwa wa korona. Mungu analipenda taifa hili. Nendeni mataifa mengi tu hata yanayotuzunguka. Sifahamu Mungu tulimfanyia nini. Watu wanakufa. Hata leo watu wanakufa. Lakini sisi Tanzania tumekuwa kisiwa cha pekee. Ukiangalia kwenye TV watu walivyobana pua zao na midomo yao. Matangazo yanapotolewa wamekufa watu mia ngapi, mia ngapi. Sisi Tanzania hakuna anayekufa hata mmoja kwa korona. Tuna wajibu wa kumshukuru sana Mungu na kumtanguliza Mungu katika mapenzi makubwa aliyonayo. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa dini tuendelee kuliombea taifa hili. Nasi wa Tanzania tuendelee kusimama katika kumtukuza Mungu, kila mmoja katika imani yake, kwa sababu Mungu amefanya miujiza kwenye taifa hili. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, kwanza tunakushukuru sana kwa ufafanuzi unaotoaga, huwa tunakuangalia. Nilifikiri umesoma sheria, lakini sheria za bunge zimekaa kwako. Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri zinazofanywa na mahakama na vyombo unavyovisimamia. Chief Secretary, wewe ni msaidizi wangu, ninajua unajiandaandaa kustaafu. Pamoja na wewe, bahati nzuri nywele bado ni nyeusi lakini tunashukuru kwa utendaji mzuri unaosimamia. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki mawaziri na manaibu waziri wote. Mungu alibariki taifa letu. Mungu atubariki sisi sote. Asanteni sana, nawashukuru sana.
BMG PamojaDaima.